Nataka nikuhakikishie ya kwamba we are doing well as a church. Tuko tunafanya vizuri. Na nimegundua ya kwamba hapa katikati yetu kunao wandugu zetu wa Kongo na wa Rwanda. Na nilienda kwa ndugu Felix pamoja na mama tukakaa, nikaweza kuwaelewa vizuri. Kumbe wakati tunaongea hapa Kiingereza tunastahili kutafsiri. Hata wewe ukipatikana kule Kongo na wanaongea Kifaransa, utafanyaje? Utasikia? Sasa hawa wadada, ndugu zetu na dada zetu ambao wako hapa, wamezoea lugha ya Kifaransa na ya Kilingala, wengine ni Wanyamulenge. Mmewahi Wanyamulenge? Hamjawahi sikia Wanyamulenge? Wacha nikupe historia. Katika nchi ya Rwanda kuna makabila mangapi? Mawili. Mnajua gani na gani? Watusi. Unajua Felix kwa ndiye anasikia tu saa hii. Wacha tumsaidie ama namna gani? Hapa Kenya kuna makabila mengi. 40 na ngapi? 40 na ngapi? Na 4. Na 8. 48 makabila. Lakini hawa wako tuna mbili. Wahutu na Watusi. Na Watusi ndio wengi. Si ni kweli? Unajua huyu hata hajui vizuri. Watusi ndio wengi. Na Watusi ndio wanatawala saa hii. Wahutu ni wachache. Lakini hapa Kenya tuko makabila mingi. Makabila mingi. Sasa hawa Watusi kuna wale ambao kabla mipaka ya Rwanda na DRC Congo ichorwe na wazungu, walikuwa tu kabila moja wanakaa pamoja. Mipaka ilipochorwa, hawa Watusi wachache wakapatikana katika nchi ya DRC Congo, Democratic Republic of Congo, ambayo ilikuwa inaitwa hapo awali Zaire. Sema amen. Katika na hii ni mahubiri ama namna gani? Unatoka hapa ukiwa na ufahamu. Ukienda kanisani uweze rudi nyumbani vile ambavyo ulienda. Sasa hiyo Watusi wachache ambao walibaki ng'ambo ile nyingine, Democratic Republic of Congo. Sasa hawa sio wa Rwanda. Hawa ni Wazairi kwa sababu walizaliwa huko, walijipata huko kwa sababu ya mipaka ya wazungu. Sasa walipoendelea namna hivyo, baadaye hao Watusi ndio wakabadilika wakawa Wanyamulenge. Ukisikia saa hizi vita inaendelea kule DRC Congo, ni kati ya wale ambao wanaongoza serikali na kuna kikundi ambacho kimejitenga, kiko msituni kinapigana, wanaitwa M23. Umeisikia hivyo? Wanajiita M23, bado ni Wanyamulenge. Na hawa Wanyamulenge ndio Watusi. Ukikuja hapa Rwanda wanaitwa Watusi. Ukienda DRC hao Watusi wanaitwa Wanyamulenge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa serikali ya DRC imesema hawa Wanyamulenge ni Watusi wa Rwanda, warudi kwao. Na hawa wamesema tunarudi kwetu waje, sisi tulizaliwa hapa, tunastahili kuwa hapa, hapa ni nyumbani, sisi tunastahili hata tuwe pia wa viongozi wa hii nchi. Hakuna vile ambavyo mtatuambia turudi huku. Na wakiambiwa warudi kule Rwanda, wa Rwanda hawawataki hapo kwa sababu hao sio wa Rwanda.
Hawa ni wa DRC. Hiyo ndiyo kati ya sababu unasikia vita vinaendelea katika hiyo nchi. Na hiyo nchi ni kubwa, iko na makabila. Sasa sisi tuko na 48. Hiyo DRC Congo, ndugu Felix, makabila ni mangapi? 402. Sasa nyinyi mnasema ati sisi Kenya tuko makabila mingi. Angalia hao 402. DRC Congo ni nchi kubwa sana. DRC Congo ni nchi imebarikiwa na madini mengi hapa Afrika. Na wazungu kwa sababu ya hiyo madini hawataki hawa watu wawe na amani. Wanakujia kando, wanachochea, wanachochea, ndio unaona vita vimetokea hivyo. Kwa hivyo vile ambavyo tumeketi katika hii ibada, kuna wandugu, kuna wadada wenzetu ambao wametoka DRC Congo, na hawa sasa ndio Wanyamulenge. Wanyamulenge ndio hawa Felix, huyu Felix, huyu Bizimana, na huyu ndugu. Wewe pia ni wa huko? Yeye pia ni Mnyamulenge ama tunaita namna gani? Huyo dada yetu Nyangavire pia ni wa DRC Congo, ni Mnyamulenge. Na Chantel vile vile ni nani? Mkongo. Si hao wote ni Wakongo, lakini Wakongo Wanyamulenge. Sijui kama nimesema ukweli. Iko ukweli, si ndio? Hawa wote ni Wakongo, lakini kabila lao ni Watusi wa Kongo. Kwa hivyo wanaitwa Wanyamulenge. Amen. Sasa kwa sababu wenzao wengi wako Rwanda, Watusi. Sasa kwa njia nyingine pia ni wa Rwanda tu, lakini hao wenyewe hawataki kusema ni wa Rwanda. Kwa hivyo hawa ndugu zetu ambao wako katikati yetu, tunastahili tuwachukulie kama wandugu wa katikati, kwa sababu ni Mungu amewaleta hapa Kenya. Na baada ya kuwaleta hapa Kenya, walienda Nairobi, wamekaa huko, wakapelekwa Kakuma katika refugee camp, wamekaa huko. Kwa hivyo kwa lugha ambayo sisi tunaelewa, hawa ndugu zetu ni wakimbizi. Sidhani kama hiyo lugha ni ya kudharau. Hapana. Ni vizuri tuwaelewe namna hivyo. Mkimbizi ni ile mtu ambaye ameingia kwa nchi nyingine, sio kwa raha, lakini ni kwa kukimbia kwa sababu ya usalama. Nilisikia ndugu huyu akaniambia hawa wapendwa waliponea hapa chup chup. Kuna watu wengi wa familia wameuawa, wamekufa, walikuwa na mali. Hawa ni wavukaji, hawa ni Wamasai wa huko. Na ukiwaangalia hivi kweli kabisa ni Wamasai wetu hawa. Ni wafugaji wa ng'ombe, walikuwa na ng'ombe, walikuwa na makao, walikuwa na nyumba zilichomwa, watu waliuawa. Hawa wakaamua kutembea, kukimbia kwa mguu, na ndiyo sababu wamefika hapa Kenya. Wameishi kwa refugee camp, na maisha huko sio vile unafikiria. Sasa hawa wameamua wacha watoke, watembee, na Mungu atawabariki huko mbele. Amen. Na wametembea, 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 mwishowe wakajipata Moi's Bridge. Na wakiwa Moi's Bridge, Mungu amewaelekeza mikononi mwa CGC Moi's Bridge. Sasa hawa wandugu, Mungu amewapa neema iliyo tofauti, neema ya kukaa katika nchi ambayo si yao, lakini wanaweza kutafuta wakala. You can imagine. Hawakuja na kitu chochote. Ndugu Emmanuel, hawakuja na kitu yoyote. Lakini neema ya Mungu imewawezesha. Wanakula, wanalipa nyumba, wanakuja kanisani katika nchi ngeni. Sijui ingekuwa wewe ungekuwa unajihurumia wapi? Ukiwa wapi? Wengine tungekuwa tumeamua sasa maisha kama ni hivi ni kupiga watu ngeta alafu ni kule. Lakini hao walisema Mungu kwanza. Tutamtafuta Mungu. Hata wana wa Israeli walichukuliwa mateka siku nyingine, wakapelekwa Babylon. Katika hiyo nchi ya Babylon chini ya mfalme Nebukadnezar, vijana wa Yahudi wanne, Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego, mfalme akawaweka katika ikulu, akawaambia sasa nyinyi mtakuwa mnakula chakula spesheli ya mfalme wa huku. Lakini vijana hawa wakasema sisi tunaye Mungu wetu tunamjua kutoka nyumbani, na huyo ndio tutamwabudu tukiwa katika nchi ya ugenini. Tunajua Mungu, sisi hatutaabudu miungu ya nchi ya kukimbilia, tunamjua Mungu. Wakashurutishwa, wakatupwa katika moto, wakasema tutaingia motoni, Mungu wetu atatuokoa, na hata asipotuokoa basi tutakufa tukijua ya kwamba Mungu wetu yupo hai, ako hai. Danieli akatupwa katika tundu la simba, peke yake katika tundu la simba, lakini Mungu wa Danieli akafunga midomo ya simba, hawakuweza kumdhuru mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kuwa na msimamo ya kumtegemea Mungu katika nchi ngeni, mahali ambapo anaonekana, mahali haonekani. Wakaamua kumtumainia Bwana. Biblia inasema wale waliotupwa motoni, kuna mtu wa nne ambaye alikuwa ndani. Always, wakati wote, wakati tunapitia mapito, kuna mtu wa nne anaingianga katika hayo mapito.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa wa ndugu zetu ni ndugu zetu katika Kristo.
Amen. Amen.
Tuwachukulie, tuwalee, tuwasaidie mahali ambapo tunaweza kuwasaidia.
Amen. Amen.
Tuwape chakula. Yesu akauliza, nilikuwa mgonjwa, nilikuja kwenu hamkuniangalia. Nilikuwa na njaa, nilikuja hamkunilisha. Kumbe Yesu anaweza kutembea kwetu kwa njia ambayo sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo wakiwa hapa hivi, tukiongea Kiingereza sana inakuwa mzigo. Ni kama Kifaransa, si ndio? Sasa ndio unaona tunastahili tuwe tunatafsiri. Kiswahili Mungu amewasaidia wanasikia na kuelewa, lakini Kiingereza wanasikia tu sana. Kusikia ndio sana. Lakini kuelewa ni moja moja. Lakini ni wanafunzi wepesi sana. You can imagine hii Kiingereza ambayo wanasikia ni ile ya kusikia watu wakiongea, sio kuenda kwa darasa kusoma. Wametembea na watoto wao bila kusoma, wanatoka kwa hii town wanaenda hapa, watoto watasoma saa ngapi? Lakini sasa hivi wamefika Moi's Bridge, na hii Moi's Bridge sasa ndiyo Canaan. Hii Moi's Bridge watoto wenu wasome. Hii Moi's Bridge mpate makao. Nyinyi sio watu wa kurudi kule tena, nyinyi ni wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona niweke hiyo wazi ili tuelewane. Si ni kweli tunapokaa hivi sisi ni wandugu, familia moja, ni lazima tuelewane, ni lazima tushirikiane vizuri, ni lazima tubebeane mizigo, ni lazima tuombeane, ni lazima tutembeleane mahali ambapo tunaishi.
Niliona Faith alipost kitu kwa Facebook, eh? Nani aliona? Faith kitu alisoma mahali na yeye naye akapost. Ilikuwa Facebook. The New Testament Church. The New Testament Church. Kanisa la Agano Jipya. Utaenda usome. Nilisoma hapo nikabarikiwa sana, Sister Faith. Ulifanya vizuri. Ya kwamba as a New Testament Church, ile kanisa Yesu aliwacha lilikuwa na tabia nne ambazo utaziona kwa mtandao. Utaenda usome. Utaenda usome. Amen. Kwa hivyo sisi kama CGC Moi's Bridge, watu wa Mungu, tunastahili kukua katika kumjua Mungu. We need to grow. Tunastahili kukua na kukomaa katika kumjua Mungu. Kuna faida kubwa katika kumjua Mungu. Kuna faida kubwa katika kukua. Hata mtoto akizaliwa, anazaliwa hajielewi. Mimi nimekaa chini nikafikiria makubwa ya Mungu. Yaani ile mambo Mungu amefanya hii dunia kabla hata akusaidie kitu kingine. Mimi nataka wewe ufuatane tu na mimi, uangalie hivi. Mtoto ndio atengenezeke katika tumbo ya mama. Mbegu na yai, vitu zenye hazijulikani ni vitu gani, lakini ndani ya hiyo chembe chembe unaweza kuona tu hiyo yai ama mbegu ukitumia microscope. Lakini ndani ya hiyo kitu iko moyo wa mwanadamu. Ndani ya hiyo kitu iko mapua, iko mdomo, iko meno. Ndani ya hiyo kitu iko tumbo, iko figo, iko maini. Ndani ya hiyo kitu iko miguu, iko vidole, iko macho. Ndani ya hiyo kitu. Sasa hiyo kitu Mungu anaweka kwa tumbo ya mama. Na hiyo kitu inaenda polepole, inapanuka polepole, ina grow polepole. Haina form, lakini vile inaendelea namna hivyo, inaendelea namna hivyo, na moyo unatengenezeka. Moyo. Na huo moyo unaanza kutunda na kupiga damu, na mishipa kutoka hapo inaanza kuingia kwa kamwili. Kakitu kanakaa tu kama kilo ya nyama, lakini kanakuwa kako na kila kitu. Wapendwa, sijui kama wewe ukikaa tu chini ufikirie. Alafu hiyo kitu vile inaenda namna hivyo na inafika mahali na inaanza kupumua na inakuwa mtu. Hiyo muujiza. Kama kuna kitu ingine tu kweli hauwezi kuamini kazi za Mungu ni uzima, ni uhai. Uko mikononi mwa Bwana. Hiyo kitu inamaanisha ya kwamba Mungu ndio ako na kila kitu mikononi mwake. Kama anaweza kuchomoa mwanadamu kama wewe kwa kitu ambacho hakionekani, ina maana ya kwamba Mungu wetu ana uwezo mwingi sana. Anaweza kufanya chochote katika maisha yako. Na ndiyo maana inatupasa tuingie kanisani, tuwe tunajifunza neno la Mungu ili tukaweze kukomaa kama vile huyo mtoto hajielewi, anaanza kutupatupa mikono, macho inaanza kutetemeka wakati unapitisha mkono. Huyo mtu anafika mahali anakaa, anaanza kutambaa, anaanza kukula mwenyewe, anaanza kuongea. Nikasema hivi, anaye akasema ni mimi unaongelea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Anaye alikuwa hapa, tunabeba tu hapa. Leo hii anatembea, anakaa mwenyewe, anaanza kuongea, anakula mwenyewe, anaanza kuenda haja mwenyewe mbali na watu. Maajabu ya Mungu.
Tunastahili tuketi chini, tujaribu kuelewa Mungu, tukomae katika kumjua na kumwelewa Mungu. Itakuwa ya faida kwetu tunapojua vile Mungu anavyofanya kazi. It will be easier, itakuwa rahisi kwetu wapendwa kushirikiana naye kama tunaweza kumwelewa kwa kiasi. Tutafute kumwelewa Mungu kwa kiasi chetu cha wanadamu. Itakuwa rahisi katika maisha haya. Itakuwa rahisi tunapokumbana na changamoto. Itakuwa rahisi kama kuna ufahamu ambao tuko nao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Let us purpose, tukusudie kukua katika kumjua Bwana. Tukusudie kukomaa katika kumwelewa Mungu wetu. Itatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema hivyo basi tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 13 peke yake. Mathayo sura ya 13 mstari, sura ya 23 mstari wa 13 pekee. Kichwa ni kukua na kukomaa katika kumjua. 23 verse 13. Biblia inasema hivi kwa haraka. Niko na Kiingereza. 23 verse 13.
Biblia inasema, ole wenu waandishi
Ole wenu waandishi na Mafarisayo
na Mafarisayo wanafiki,
wanafiki,
kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni,
kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbingu,
ninyi wenyewe hamuingii,
nyinyi wenyewe hamuingii katika huo ufalme,
wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Wala wale ambao wanataka kuingia hamuwaachi waingie ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya neno hili, ukalipake mafuta, uweke anointing na nguvu mpya tunapolishiriki likawe la manufaa katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Yesu mwenyewe anazungumza na anawaambia ole, he is warning them, anawaonya. Ole wenyu Wafarisayo, waandishi na wanafiki, wale ambao mnawazuia watu wa Mungu wasiingie katika ufalme wa Mungu. Mnasimama kwenye malango, mnawazuia wale ambao wanataka kuingia katika ufalme, lakini nyinyi wenyewe hamuingii. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo tusome Yohana 14 mstari wa pili. Yohana 14 mstari wa pili. Alafu niunganishe na tuwe tumemaliza.
Yohana 14 mstari wa 2, Biblia inasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu, huyu ni Yesu anasema, mwa Baba yangu kuna makao mengi.
kama sivyo ningaliwaambia.
Kama sio hivyo ningewaambia. Basi umetosha. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Na mahali mengi pengine katika hiyo Yohana, Yesu anasema kama unataka kumuona Mungu, ukiniona mimi umeshamuona. Maana Mungu anakaa ndani mwangu na mimi ninakaa ndani mwake. Baba yangu anakaa ndani mwangu. Na Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. In the house of my father there are many rooms. Hii kitu inakaa namna gani? Mungu anaishi ndani mwa Yesu. Na anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi.
Sasa inamaanisha makao ya baba yake iko ndani mwake. Na ndio maana akasema mahali pengine ya kwamba mtu haji kwa baba yangu ila kwa kupitia kwangu. Kumaanisha ya kwamba Yesu anasema vile vile yeye ni njia, yeye ni mlango wa kuingia kwa Baba. Na unaingia kwa Baba ambaye ako ndani mwake. Kwa hivyo ndani ya Kristo Yesu kunaye Mungu. Na ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Mungu kuna makao mengi. Kwa hivyo wewe unapomkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, unakaa ndani mwa Yesu. Na ndani mwa Yesu kuna makao mengi, kuna rooms, kuna cubes mingi. Kwa hivyo wewe kama Shadrach unapoingia ndani mwa Yesu, nyumba ni moja, lakini unaingia kwa room yako. Na vile vile Godwin ndani mwa Yesu anakaa kwa room yake. Na wewe mwingine ndani ya Yesu unakaa kwa room yako. Na sisi wote kama kanisa tukiwa ndani ya Kristo Yesu, kila mmoja wetu anaketi ama anaishi kwa room tofauti na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Kama haingekuwa hivyo ningewaambia. Na ninaenda kuwatayarishia hayo makao. Unapoingia ndani ya Kristo unapewa makao. Na haya makao yako tofauti tofauti. Unaweza kuishi katika makao haya kwa muda fulani kulingana na vile wewe mwenyewe unaamua. Unaweza ama kutoka room moja ukaingia kwa room nyingine kulingana na tamaa ya moyo wako, kulingana na vile ambavyo unataka kukua katika kumjua Kristo. Na ndio maana nimesema let us grow, wacha tukue katika kumjua Mungu wetu. Tunapokuwa tunahama, tunahamishwa kutoka makao moja hadi nyingine. Hii makao iko na viwango. Utajiuliza hivi iko na viwango gani? Katika makao, katika Kristo sisi zote tuko ndani, lakini mmoja wetu anaweza kuwa ndani ya Kristo lakini awe mgonjwa. Na ndani ya Kristo kuwe na mwingine ambaye ako na neema ya kuweka mikono juu ya huyu na akapone. Kumaanisha ya kwamba huyu ametoka kwa rumu nyingine katika Kristo. Ili mimi nikuombee upone, hatustahili tuwe tunaishi kwa room moja. Tunastahili tuwe tunaishi kwa rooms tofauti tofauti, ili katika kuwa na huo utofauti wewe ukapata msaada kutoka kwangu ama mimi nikapata msaada kutoka kwako. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kubadilisha haya makao. Nimeishi Sokomoko sana, Moi's Bridge. Tunajua hii Moi's Bridge iko na vijiji. Kuna Kileleshwa ya hii Moi's Bridge. Kuna Karen ya hii Moi's Bridge. Ati ni wapi? Abraham anasema Karen iko wapi? Na kuna waheshimiwa, kuna watu wanakaa mahali ambapo unakaa ni wewe ndio ulienda hapo, ama ulilazimishwa, ulijipima ukasema wacha nitafutie nyumba wapi? Ex-Karen. Wacha nitafutie nyumba wapi? Kule ambapo wewe unaishi. Ni makao. Na itafika mahali uone, sasa kulingana na viwango ambavyo sasa nimeingia, ninataka nibadilishe haya makao, niende kwa room nyingine. Nikisema hivyo Eugene anasema amen. Si umesemea tu ndani. Yeah. Hii maisha ni huwezi kuishi tu mahali pamoja kwa level moja. Huwezi kuishi tu kwa level moja katika haya maisha. Si ni kweli? Na unaweza kuhama hivyo, uende hapa, uende ufike mahali useme nanunua plot yangu. Hiyo tena ni uamuzi wako, inalingana na vile ambavyo unajipima, umekomaa vipi kumiliki boma yako, kumiliki plot yako, inategemea na vile ambavyo uko unakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi zote tunaishi Moi's Bridge. Ukiulizwa unaishi wapi? Moi's Bridge. Unaishi wapi? Moi's Bridge. Unaishi wapi? Moi's Bridge. Lakini unajua Moi's Bridge, lakini unajua room yako Moi's Bridge, lakini unajua makao yako. Na kulingana na vile ambavyo unaona huku mbele ukikua, unatarajia kubadilisha makao haya. Na hiyo inamaanisha kwamba you are growing na una mature. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo nyumbani mwa baba yetu kuna makao mengi. We have levels. Kuna miji katika Kristo, katika wokovu huu wapendwa, sisi zote tuko hapa, tuko ndani ya Kristo, lakini kila mmoja wetu anakaa kwa room yake kulingana na kiwango cha ukomavu wa kiroho. Na hauwezi ukaishi katika kiwango moja katika kiroho miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kama hivyo ningewaambia nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi, kuna rooms tofauti tofauti za ukomavu tofauti tofauti, lakini sisi sote tuko ndani ya Kristo. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Hatuwezi kukaa mahali moja siku zote katika nyumba ya Bwana. Ulipoingia hapa sio vile ulivyo. Amen. Ukiuliza Ivy alipoingia hapa, nakumbuka statement ulisema, ulikuja hapa na wadada sijui wawili, unasema tumekuwa tukitamak church. We have been tarmacking in terms of finding a church. Najua kuna watu bado hawajaelewa. Yaani kutamak ni kule kutafuta kazi ambayo hauna, kutembea ukitafuta. Sasa hawa walikuwa wanatamak kutafuta kanisa na wakaingia hapa. Na huyo Ivy nakumbuka haukuwa hivi, ilikuwa kakitu tu, lakini you are now occupying a different room. Saizi unaishi kwa room tofauti. Si ni ukweli? Ama kwa ile ile tu, hata makao ulibadilisha. You shifted kutoka kwa hiyo nyumba uko kwa ingine. Kama katika maisha haya ya kawaida unatamani kubadilisha makao uende mahali pengine. Kwa hivyo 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 katika Kristo tunastahili tutamani fei. Utamani kutoka kwa hiyo room yenye uko sahi, katika Ukristo ambao uko ndani, ile ufahamu wa Mungu ambao uko nao sahi, miaka miwili ambayo inakuja hapa mbele, you have to be a different person altogether. You have to be a different, you must change location katika Kristo. Hautakuwa sasa ni mtu tu wa kujihurumia, mimi sijui nini. Inamaanisha kwa hiyo nyumba yenye unakaa ni ya watu wa aina hiyo, lakini baada ya muda mfupi Mungu atakusaidia. Hautakuwa ni mtu wa kujihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa wa ndugu zetu ambao wametoka kule ni kwa muda tu wanakaa kwa hii room, lakini kwa muda mfupi vile ambavyo tunaamini huyu Mungu, hii makao ambao wanakaa ndani inaenda kubadilika. Tunaingia katika rooms tofauti tofauti. Kwani hizo rooms zenye ziko self contained ni za nani? Si ni za watu kuishi ndani? Amen. Yeah, ile room, kuna rooms tofauti tofauti. Kuna ile ukienda kuoga unafungua tu tap, unafinya kwanza hiyo button ya red inamulika, alafu unawachana nayo, unakuja huku unangoja maji. Maji inaanza kufanya shhh. Sasa we mwenyewe unapenduka tu ndani. Unaweka hii. Kichwa, unaona? Hiyo Unafurahia. Unaoga mara mbili kwa siku. Si ndio? Asubuhi, alafu ukikula unaona tu unasema, nasikia jasho. Hakuna, ni vile hii maji ni maji mzuri. Mara ngapi unasikianga jasho huko kwingine na uogi jioni? Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwamba umebadilisha makao and you are living well. Ama namna gani wapendwa? Utatoka hapa sasa, hautaenda kwa hii shh. Kuna ingine iko na besheni tu kama trough. Yes, maji iko hapo moto, inatokea tu chini, kupesheni kukubwa tu. Sasa wewe unaingia tu ndani, unazama tu ndani kama kwa duvet. Sasa unajipindulia tu ndani, unajipindulia tu ndani, unajipindulia ndani. Hiyo nayo ni room nyingine tofauti. Ama namna gani wapendwa? Na hapo ndiyo tunaenda. Tunaishi kwa nyumba za watu, tutafika mahali tunanunua zetu. Na hizi vitu ambavyo tunasema tunaweka, tunajiwekea, ni kumaanisha ya kwamba tuko katika room nyingine katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kwa saa hii tu, ni kwa sasa tu, ni kwa muda mfupi tu, ni kwa muda mfupi tunaishi hapa, ni kwa muda mfupi tunaishi hii kijiji, ni kwa muda mfupi katika Kristo tunaishi kwa karatasi, ni kwa muda mfupi katika mambo ya kiroho tunakula mara moja, ni kwa muda mfupi. Lakini kuna room nyingine, ukiingia hapo utasikianga tu mtu anakuja asubuhi, mrembo, ameoga, anakuuliza breakfast, utatumia nini? Utasema, unamwambia namna gani? Mayai ile macho, weka hiyo. Najua mayai macho, hakuna kukoroga koroga ndani. Na ukisema hivyo uko ndani ya duvet na uko unaulizwa. Unaulizwa tu utakula nini. Hii inamaanisha uko kwa room tofauti. Amen. Katika ndani ya Kristo kuna makao mengi. Na vile ambavyo tunaendelea kukua kumjua Kristo, tutaanza kuingia kwa hizi rooms zingine ambazo ziko na hizi vitu ambavyo tunaongelea. Unajua maisha ya hapa duniani ni picha ya maisha ya rohoni, ile ambayo hatuoni. Sasa Mungu ametusaidia tunaona na macho vitu za hapa duniani, ili sasa tukalinganishe na vitu za rohoni. Katika spirituality, mambo ya kiroho, kuna haya maisha yanafanana hivyo. Lakini Yesu akasema, ole wenu Wafarisayo, waandishi na watu gani? Wanafiki. Ole wenu Wafarisayo, waandishi na wanafiki. Hawa watu wote watatu kazi yao ni kuwazuia watu wa Mungu wasiingie katika ufalme, kuwazuia watu wa Mungu wasihame kutoka kwa room moja waende nyingine. Kumbe wapendwa, katika maisha haya kuna watu hapa nje ambao ni Wafarisayo, kuna watu hapa nje ambao ni waandishi, kuna watu hapa nje ambao hawakutakii uingie kwa room ambayo Mungu anataka uingie. Bwana Yesu asifiwe. For the time being, ukisikia ile hali ambayo unaendelea ndani sio bure. Kuna Wafarisayo, kuna waandishi. The way you are behaving now, inawezekana kuna kitabu ambayo umesoma. Kuna kitabu waandishi, inamaanisha waandishi wanaandika vitabu, si ni kweli? Na kuna vitabu vingi ambavyo watu wanasoma katika maisha haya kando na Biblia. Na kulingana na kile ambacho umesoma, you begin to live what you have learned. Unazuiliwa. Kumbe kuna vitu tunavisoma hata kwa simu zinatuzuilia kuingia katika ufalme wa Bwana ndani. Tunaonea ufalme wa Bwana nje.
Kwa sababu ya vile vitu ambavyo tunasoma. Hii ina maana ya kwamba tujihadhari na vitu ambavyo tunasoma katika maandishi, kwa simu, kwa vitabu. Tuwe watu ambao tuko selective, kwa sababu waandishi wameandika vitu. Inawezekana uwe hapa na roho yako imefura. Kwa sababu gani? Umesoma text, umesoma SMS. Kuna mwandishi amekufuatisha message hapa kanisani ikisema leo target haujafikisha. Na unajifanya unaenda kanisani. Huyu mtu ni mwandishi. Bwana Yesu asifiwe. Hawanazuia, anataka ukisoma namna hivyo na hautaingia katika ufalme, hautahama kutoka kwa hii room ambayo uko ndani uingie kwa room nyingine. Yesu anasema ole wenyu waandishi ambao mnawaandikia watu wa Mungu mambo ambayo hayawatii moyo, ambayo inawafanya wasiingie katika ufalme, wasikomae, wasigrow. Kuna vitu hapa nje, ukitoka hapa utasisoma kwa TV, kwa mtandao, mahali popote, kwa magazeti, vitu ziko hapo imeandikwa na watu wenye lengo la kukuzuia wewe usiingie katika ufalme wa Mungu, usikomae, usimjue Mungu vile ambavyo inatakikana. Kuna waandishi, na siku za sasa waandishi wamejaa kwa simu. Waandishi. Kuna wengine wanaitwa Wafarisayo. Mfarisayo ni mtu wa aina gani? Afarasi. Farisayo. Wale watu walipinga Yesu zaidi, hawakuwa wenye, si waamini, hawakuwa makafiri, walikuwa waandishi. Walikuwa hawa Mafarisayo. Mafarisayo ni watu ambao wamesoma dini, wamesoma Biblia, lakini haiwasaidii. Wamesoma tu wawe na vifungu ya kuchangamoto watu nayo, ya kuconfuse watu nazo. Wamesoma Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho, anajua vifungu vyote, lakini namna ambavyo anatumia hii maandiko ni kukuchanganya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukupotosha. Ni kukupotosha. Yesu akasema ole wenu nyinyi Wafarisayo, nyinyi waandishi ambao mnazuia watu wa Mungu wasiingie katika ufalme. Nyinyi wanafiki ambao mnazuia watu wa Mungu wasiingie katika ufalme. Kwa hivyo katika kutaka kukomaa, katika kumjua Kristo, kuna these are the systems. These are the systems in this world. There are systems which are put in place kukuzuia. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana utainua area yako ya kiroho, ujue hii ni system gani? Ni system ya Wafarisayo, ni system ya waandishi, ama ni system hii ya wanafiki ambayo imeachiliwa maishani mwako ili usiingie katika ufalme. It is about time wewe pamoja na mimi tuwe macho katika kiroho. Unaangalia hii ni system gani? Hii ni system gani yenye ina lengo la kunizuia nisikomae, nisimjue Kristo. Mahali ambapo Kristo anazungumziwa nisipatikane hapa. Hii ni system gani? Hii ni barua gani hii ambayo ninaisoma? Hii ni kitabu gani ambacho ninakisoma? Tunapojua hivyo, then we will know how to handle these systems. Yesu mwenyewe akasema ziko systems za kuzuia watu wa Mungu wasiingie katika ufalme, wasimjue Kristo. Hizo systems ziko hapa duniani. The system of the Pharisees, the system of the scribes. Scribes ni waandishi. The systems ya wanafiki wako hapa duniani, na lengo lao ni kukuzuia usiingie katika ufalme wa Bwana. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie wapendwa, Tupigane na hizi systems, tupigane na hizi vitu vizuizi ambazo zinataka kutuzuia katika kumuona Kristo na katika kukomaa katika Kristo. Maombi yangu ni kwamba Mungu atatuhamisha kila mmoja mmoja kwa wakati wake, kutoka room moja ya kumjua Kristo hadi room nyingine, kutoka hatua moja ya kumjua Mungu hadi hatua nyingine, ili ukafanyike kuwa msaada kwa mtu ambaye ako karibu na wewe. If you remain in one room, hautakuwa msaada kwa watu wengine ambao wanaishi kwa room nyingine katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, utakaaje tu hapa miaka hii yote na usikuwe mtu wa manufaa? Ukipata mtu amelemewa, mtu ameshushwa moyo, na we useme hata mimi vile unaniona hii ndio ninapitia. Sasa hii mambo ni kama iko Kenya. Saa hii ni kama hii ndio iko. Ni kama ni outbreak ya umaskini. Ni kama unaona, we hatuwezi. Hii inamaanisha kwamba mnaishi kwa room moja na wewe haujahama. Ninatangaza leo ya kwamba kila mmoja wetu Mungu anaenda kutuhamisha kutoka moja ya kumjua Mungu hadi sehemu nyingine, kutoka sehemu moja ya kubarikiwa mpaka sehemu nyingine.
Amen. Amen. In the name of Jesus Christ. Oh Lord, now.
Asante sana kwa promotion.
Katika jina la Yesu Kristo.
Promotions zinatoka kwa Bwana.
Shamakaya labazekete.
Promotions zinatoka kwa Bwana. Bwana anataka kutupromote wapendwa, kutoka sehemu moja ndani ya Kristo hadi sehemu nyingine.
In the name of Jesus. Yes. Yes.
Tunapotoka hapa leo, may the Lord God transfer each one of us from one room to another in Jesus' name.
Amen. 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 In Jesus' name. In Jesus' name.
May that be the portion of your life in Jesus' name.
Oh yes, in Jesus' name. Katika jina la Yesu.
Bwana wa mbinguni awabariki sana.
We bless you, Lord.
Amen. God bless you. God bless you. God bless you.
Hallelujah.
God bless you.
We love you, Lord.
Mungu awabariki.
Oh, hallelujah.
Mungu awainue. Mungu awabariki, awapanue, awahamishe, abadilishe maisha yenu.
In the name of Jesus.
Kila kitu ambacho unatamani kwa Bwana, hebu Bwana akaachilie kije katika maisha yako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Bwana anakupea usalama wiki hili lote.
Oh,
The Lord is covering you. He's giving you safety. Hiyo promotion ambayo Bwana amekupea, may it last, iwe ya kudumu, na utoke hapo uende hata viwango vingine katika jina la Yesu Kristo.
hallelujah. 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 Usifiwe.
And that is the prayer of my heart.
Hallelujah.
And now may the grace, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Hallelujah. Nakupenda. And the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now forevermore.
Amen.
Amen.
Mungu akawabariki. Mungu akawabariki. Kwa njia spesheli nataka niwashukuru wapendwa ambao mnasimama na kazi ya Mungu mahali hapa, ili shughuli za kazi ya Mungu ziendelee. Thank you very much for you who are standing with the work of God. Kwa njia tofauti tofauti. Kwa njia tofauti tofauti. Kuna wapendwa wameamua kumkumbuka Mungu na mali zao